Mkuu wa Wilaya ya Kaskazini A Riziki Daniel Yusuf amewataka wazazi na walezi nchini kushirikiana kwa pamoja na serikali katika kuhakikisha watoto wanalelewa katika maadili mema. Ameyasema hayo katika kikao na uongozi wa Baraza la Sanaa huko Manispaa ya Kaskazini A Mkokotoni, kikao ambacho kinaelezea hatua zilizochukuliwa baada ya tukio lililotokea tarehe 24 Mei 2026 saa 7 usiku la kukamatwa kwa vijana 11 wanawake wakicheza bila nguo pamoja na wanaume wawili, mmoja akiwa DJ na mwingine meneja wa baa hiyo.
Tulipokea hayo malalamiko tukayafanyia kazi, tukajiridhisha, na jana tukaenda kuvamia pale. Na ni kweli mule ndani tulikuta watoto vijana, hatukukuta watoto wadogo kabisa, lakini vijana wapo pale ndani na wanashuhudia mambo kama yale, wanashuhudia dada zetu wakiwa naked kabisa, yaani hakuna nguo. Maana yake nini? Ile athari yake ni kubwa sana. Mtizamaji yule akiondoka pale, sisi hapa sote ni watu wazima, maana yake ni kwamba kwenye akili yake tayari kumeshachafukwa. Wiki iliyopita tulisikia kuna mtoto wa miaka 4 kabakwa. Mtoto wa miaka 4 kubakwa haianzii tu kwamba kabakwa, kulikuwa kuna visababu vinavyomsababisha yule mbakaji mpaka akabaka mtoto wa miaka 4. Na sababu moja wapo ni hii ya kukaa kutizama mambo ambayo hayapaswi kutizama. Kwa hivyo athari moja ni hiyo. Tutalalamika kila siku, watoto wanabakwa, kuna wengine wanakwenda kubaka mpaka wanyama. Lakini ikiwa hatukushirikiana kupiga vita masuala kama haya, kwa kweli hatuwezi tukavuka salama. Lakini jambo jingine, athari nyingine ambayo mimi naiona ni athari ya kiuchumi. Vijana wale walioko pale, amekesha pale usiku kucha, kwa sababu ile pale hata kama kunatolewa vibali mwisho saa 6, pale hapana cha saa 6. Pale mpango ni mpaka kuna kucha. Kakesha pale usiku kucha kutizama mambo kama yale. Pana vinywaji ambao ni ulevi, hatuwezi kujua, maanake pale hapana hata kibali cha kuuza, maanake panaweza kukauzwa hata ambapo haviruhusiwi kuuzwa. Sasa mtu kama huyo usitegemee kwamba ndo atakuwa nguvu kazi ya taifa. Tutalalamika sana wizi wa mazao na wizi wa vitu vingine, kwa sababu anataka apate chochote ili siku ya pili arudi pale pale. Kwa hivyo pale tutegemee sana kwamba vijana wetu hawa kwa mtindo ule wa maisha hawatutusaidia hata kidogo kwenye kujijenga wao wenyewe, lakini vile vile kwenye kulijenga taifa.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Juma Chumjuma amesema kuwa baraza hilo lina jukumu la kusimamia shughuli za sanaa, ambapo amesema kuwa baada ya kujua baa hiyo inafanya shughuli zake kinyume na utaratibu, inapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Lugha nyepesi tunamuita meneja, lakini pia tuna DJ pamoja na vifaa vyake. Tuchukue hatua kali kwa pamoja sisi binafsi, lakini pamoja na kwa wilaya nayo meno kwenye sheria, ili tuhakikishe kwamba kwa taifa letu Zanzibar hivi vitu tunaendelea kuvikemea.
Naye kamishna wa idara ya utamaduni Zanzibar Dr. Omar Salum amesema idara imeundwa kwa lengo la kusimamia mila, silka na utamaduni wa Mzanzibari, ambapo amesema kuwa ikitokea kuna uvunjifu wa maadili inapaswa kuchukuliwa hatua za haraka.
Operation maalum iliyofanyika usiku wa jana ikiongozwa na wewe mwenyekiti. Lakini jingine, jana tulishuhudia wakati tuko katika lile tukio kwenye ile baa, nadhani wanaita Vanilla House au Vanilla Hotel, kitu kama hivyo, nafikiria kama hivyo. Tulishuhudia mwenyekiti, na wewe mwenyewe ulikuwepo pale kwa matukio ambayo yalikuwa yanafanyika, matukio ambayo yalikuwa yanakengeuka swala zima la mila, silka desturi na maadili yetu. Ifahamike kwamba Idara ya Utamaduni Zanzibar imeundwa kwa lengo la kusimamia mila, silka, desturi na maadili ya Wazanzibari. Ipo kwa ajili hiyo, na tukisema kusimamia maana yake ni kufuatilia masuala hayo. Pale ambapo watu watakuwa wanakengeuka, idara inalazimika sasa ichukue hatua. Sisi kwa bahati mbaya, ndugu mwenyekiti, hatuna hatua za moja kwa moja kama ilivyo Baraza la Sanaa au mabaraza mengine mbalimbali, lakini hatua zetu sisi kufika pahala kwamba tunaona pale panavunjwa desturi, panavunjwa maadili, panavunjwa mila, tuna vyombo mbalimbali vya kuweza kuvieleza na vikafanyia kazi swala hili.
Na mimi naitwa Hassan Jaku Hassan, ni katibu wa sheha wa Shehia ya Pwani Mchangani. Kiukweli, kwanza kipekee napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kaskazini A, dada yangu Riziki na kamati yake yote ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kaskazini A, pamoja na katibu mtendaji Baraza la Sanaa Zanzibar na kamati yake yote kwa kuweza kuja eneo la Pwani Mchangani jana usiku majira ya saa 5 mpaka saa 7. Lengo kuu la kuja kule ni kuja kutuondolea uchafu ambao kwamba ulikuwa unaendelea. Mimi kama katibu wa sheha kwa niaba ya Mheshimiwa Sheha niseme uchafu ambao kwamba unaendelea. Kiukweli tukio lilianza kama mwezi mmoja na nusu sasa. Sisi kama shehia tukio lile halijatupendeza, tukaripotia kwa afisa wa utamaduni wilaya ya Kaskazini A, akasema naye alifanyia uchunguzi, akijiridhisha atakuja na timu yake. Kwa hiyo jana timu imefika na ikafanya kazi yake. Kwa sisi kama shehia, kwa niaba ya wanakijiji wote pale Mchangani, tunashukuru sana ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kaskazini A pamoja na ofisi ya katibu mtendaji Baraza la Sanaa Zanzibar.
Hii ni Zantime, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.